KTN News.
So now the issue pitting the county government of Mombasa against Mombasa Cement that nearly paralyzed philanthropic activities in the port city seems to have been called off after both parties say they have resolved the impasse. Although a section of residents under the Voice of Mombasa movement have planned for a major protest on Monday. But as Tobias Chanji now reports, the company has asked the citizens not to politicize the matter.
For over 8 years now, Mombasa Cement has been giving back to the society through philanthropy, where several activities such as feeding hundreds of thousands of people, medical assistance, beautifying the port city, among others, are involved. A memo by the county government directing that all charities should be done in a formal way seems to have rattled the company, with officials threatening to pull off the sculptures erected in the city and move them to Malindi.
Unajua hiyo ni mambo ya nyumbani, mambo ya nyumba baina mke na mume. Sasa Waswahili wanasema vita vya mke na mume musingilie, na najua hamna shida, na kama kuna shida itatatuliwa.
Hamna mtu ambaye kwamba ni mwenda wazimu ya kuwa atazuia mtu kuweza kusaidiwa. Lile ambalo kwamba tulifanya sisi, na huu ulikuwa ni uamuzi wa cabinet ya kuwa ikiwa kuna jambo lolote linahitajika kuhusiana na misaada, yawe kwa njia ambayo kwamba inahitajika mwafaka. Hakuna mtu alosema ya kuwa mtu fulani huwezi kulipia mtu bili.
Company has come out and said that impasse has been resolved amicably and that it was just a small misunderstanding.
Ambapo sio hivyo, hatujapigana na kaunti ya Mombasa, hatujapigana na gavana wa Mombasa. Mheshimiwa Abdul Samad ni rafiki ya mzee tangu zamani hadi sasa. Vitu vidogo vidogo vitakuwa sorted, vinakuwa sorted. So kitu ambayo tuko hapa ya kwamba inasemekana tunaondoa roundabouts hizo wanyama. Hakuna mnyama ambaye ataondolewa kwa roundabout yoyote iliyowekwa na Mombasa Cement.
The residents, most of them beneficiaries, had already taken sides. Under the Voice of Mombasa movement, they have already notified police of a major protest on Monday. The company is, however, calling on the conveners to call off the demonstrations, saying the matter should not be politicized.
Kidogo tulipata ambaye ushauri kwa governor alikuwa anataka kufanya ile njia ya malipo iwe rahisi, ambao ametueleza na tukaelewa, lakini watu wengine wamechukulia hii kivyengine na wamechukulia kujipatia mileage, lakini nataka niwahakikishie huduma itarudi karibuni.
We do not encourage demonstrations. We want peace. We are a peaceful companies, and we do not need anything that will disrupt the way and the life of people in and residents of Mombasa.
Sentiments that were similarly expressed by elected leaders.
Watu walikuwa wanakuja wenye wamefelewa, wagonjwa, mkono wangu hauwezi peke yangu. Na nilikuwa kila wakati mimi natuma na barua zao kwa Mombasa Cement, amekuwa akiwasaidia. Mombasa Cement asu amefanya kazi nzuri, sisi sote tunamwombea kwa Mungu. Lakini tunaelezea wale wanasiasa kule nje, sintofahamu ambayo ilikuwa ni kidogo tu. Mombasa Cement na Abdulswamad wote ni mandugu na hii kaunti ni yetu sisi sote.
Tobias Chanji, KTN News, Mombasa County.
So now that story by Tobias Chanji on what is happening in Mombasa brings us to the end of Weekend Prime. Thank you so much for watching. My name is Brenda Zedara Dido. Sign language interpreter is